Habari kaka.
Salamu salamu.
Niambie shwari. Naona uko kwenye mahangaiko yako.
Safi kwema. Naam, karibu.
Mimi nilikuwa namuulizia mganga mzee Katelema, nitampata? Tena nyinyi mnalaa sana, mnakaa karibu na waganga. Mimi ningekuwa nakaa karibu na waganga, ningekuwa nawaua kila siku hawa watu. Nyinyi mnalaa, mnakaa karibu na waganga, lakini angalieni maendeleo yenu. Ningekuwa ndo mimi Suzi Bale, la ndo nakwenda huko kwa mzee Katelema. Wapi kwa mganga? Nionyeshe kakaangu, na shida yangu.
Mzee Katelema
Eh, mganga.
anakaa nyumba pale nyeupe na geti la rangi nyeusi.
Aya, asante. Asante sana kakangu. Mwenyewe. Hodi. Asante. Ndio saizi.
Salama. Vipi hali?
Shikamoo.
Safi.
Salama. Hapa ndio hapana shaka hapa kwa mganga Katelema, si ndio hapa kwa mganga Katelema?
Eh, karibu. Sio mganga Katerema, ni Sheikh Katerema.
Ndio hapa hapa.
Karibu ndani, karibu ndani.
Ah, wamekwisha hawa mbona?
Karibu.
Ah, asante sana. Yaani wamekwisha.
Karibu.
Ewa,
Naam Sheikh.
Naam.
Kuna mgeni wako. Karibu Sheikh.
Naam, inshallah.
asante.
Karibu
Sasa hizi mganga, nimekuja na shida yangu.
sana. Ndio.
Majina ndo haya, nimechoka, nimechoka. Wanapenda sana kunifuatilia fuatilia. Kwanza huyu Sakina Ulioka, mtangazaji wa Clouds huyu. Nimechukua mchanga wake wa mguu na kitako chake. Hiki hapa. Huyu official Y meneja wangu. Tunagawana hela sawa. Sawa kwa sawa tunagawana na huyu Esther Kipwimpu huyu. Huyu shoga yangu sasa kunifuatilia fuatilia kwenye mambo yangu. Mambo yangu hayaendi kwa wakati, natafuta hela kwa jasho langu. Sasa mimi naona haya mambo haya. Nataka mambo yote yaishi kwa wakati. Esther Kipwimpwi, huyu Nuru Mitumba Pambe, huyu dadangu mwenyewe wa kuzaliwa nayo.
Wewe unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Suzana Amadi Saro.
Kwanza uzuri umeniambia Suzana, jina lako zuri mashallah, lakini uzuri zaidi wa kufanya mambo kama haya ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku zote unapomtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unatakiwa ufanye mambo yaliyokuwa mazuri mazuri. Haya mambo ambayo unataka kuyafanya sasa hivi, haya mambo kwa mujibu wa sheria ya dini, kwa mujibu wa sheria ya serikali, kwa mujibu wa sheria za kibinadamu, jinsia na mambo mengine, hayana nafasi. Na ndio maana Mungu hakutuwekea haya mambo. Lakini mimi iko namna nzuri kabisa, naamini ukifanyia kazi namna hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakwenda kufanikiwa, si kwa haya tu na kwa mengineyo mengi. Lakini kwanza mlaani shetani, achana na hayo, fanya kazi ya Mungu, muombe Mungu, mlilie Mungu. Hiyo jazba uliyokuja nayo leo ipeleke kwa Mungu wako. Mimi nakushauri kitu kizuri kabisa, Bi Suzana, hebu ungana nasi Bahrul Maarifa tarehe 3 mwezi wa 8 katika dua kubwa kabisa, dua kubwa itakayofanyika pale Zanzibar Michenzani tarehe 3 mwezi wa 8.